Kwa majina naitwa Hussein Salim, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya vijana ya Ndoto in Action. Kiufupi leo, siku hii ya leo tumekuja shule ya msingi Umoja, na kama taasisi ya Ndoto in Action tumekuwa tukishirikiana na jamii ya Umoja Primary School kwa miaka 5 sasa katika kuhakikisha tunashirikiana na jamii kuweza kufanya miradi ambayo imejikita kwenye kuleta maendeleo kwenye jamii hii, lakini kusaidia wanafunzi kuweza kupata mazingira rafiki ya kujifunza ili waweze kutimiza malengo yao au ndoto zao huko baadaye. Sasa siku hii ya leo tumekuwa na shughuli maalum ambayo kimsingi imejikita kwenye kukabidhi mradi wetu ambao tuliufanya ambao ni ukarabati wa madarasa 9 pamoja na ofisi 2 za walimu, na pia tumejenga choo cha kisasa kabisa cha wasichana na wavulana ambacho kimsingi chenyewe ni rafiki haswa kwa wasichana kuweza kujikidhi wanapokuwa katika siku zao hapa shuleni, lakini pia kuweza kupata sehemu rafiki inaweza ikawafanya wao waweze kuwa na kujiamini zaidi hata wanapokuwa kwenye siku zao kuweza kuja shuleni. Miradi hii yote miwili kwa ujumla imegharimu zaidi ya shilingi milioni 200, na sisi kama wadau wa maendeleo tunahitaji kuendelea zaidi kushirikiana na jamii ya shule ya msingi ya Umoja kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo katika kujenga madarasa, lakini kutanua miundombinu zaidi ya watoto kujifunza, lakini pia haswa haswa kuangalia ni kwa kiasi gani tunaweza tukasaidia walimu kuweza kuwa na morali zaidi ya ufundishaji ili kuweza kuongeza ufaulu katika shule zetu.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Alois Dennis Maendeka, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Umoja. Kama mlivyoona leo tulikuwa kwenye hafla ya uzinduzi wa miradi iliyotekelezwa na ndugu zetu hao wahisani wa Ndoto in Action. Na kimsingi miradi hii tunaweza kutoa shukrani za dhati kwa hao wahisani kwa sababu wameweza kututoa katika hatua moja kwenda nyingine. Tulikuwa tuna hali ambayo ilikuwa hairidhishi sana kama shule. Majengo yalikuwa ni chakavu, kama mnavyoona tayari tumeshakarabatiwa majengo, madarasa yote yako vizuri, wameweka gypsum board, kuna tiles. Kwa hiyo kwa ujumla tunaweza kusema kwamba wanafunzi wako katika miundombinu stahiki na wako katika mazingira salama katika zoezi la kujifunza na ujifunzaji. Lakini pia vile vile naweza kuzungumzia mradi wa choo. Tulikuwa hatuna choo. Hivi hivi punde juu ya haya mabadiliko ya hali ya hewa tuliweza kupata changamoto ya choo chetu kutitia, ambapo matundu kwa upande wa wavulana yaliweza kuzama chini, kwa hiyo ikawapelekea wanafunzi kuiwa vigumu ni namna gani wanaweza kupata ufumbuzi wa swala hilo katika mazingira haya ya kujisaidia wawapo shuleni. Lakini tumeshukuru kwamba mradi huu umekuja kwa muda mwafaka, tumeweza kujengewa choo cha kisasa kabisa pale chenye matundu 10 kwa upande wa wasichana, lakini pia matundu 4 kwa upande wa wavulana, ambapo ni idadi toshelezi kabisa ukilinganisha na choo kilichokuwa kimebaki cha awali. Kwa hiyo wanafunzi wetu kwa muda huu tunaweza kusema kwamba kwa upande wa choo mambo yamekaa vizuri.
Ninaitwa Scholastica Bura, ni kaimu afisa elimu Halmashauri ya Arusha, idara ya elimu msingi. Nimekuja hapa shuleni kwa ajili ya kuzindua ukarabati mkubwa uliokuwa unafanyika kwa kupitia Ndoto in Action. Ukarabati huu ni wa madarasa 8 na ofisi 2. Kipekee ninashukuru sana hili shirika la Ndoto in Action kwa jinsi ambavyo wamefanya kazi kubwa katika shule hii. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaishukuru shirika hili kwa jinsi ambavyo inaendelea kuwekeza katika shule zetu mbalimbali tukiacha shule hii. Na kwa namna ya pekee wanaisaidia serikali katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya shule, kwa sababu tunajua kwamba serikali ni kweli inafanya kazi kubwa, lakini tunaposaidiana na haya mashirika yasiyo ya kiserikali tunafanya eneo kubwa kwa wakati mdogo. Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa wakifanya katika shule zetu mbalimbali ikiwepo kata ya Mlangarini na kata hii ya Nduruma.